KASACO TV, we make it happen.
Mambo vipi, naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishua mimi ni ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake, na niko na moja kati ya vijana ambao wako hapa. Tumewasikia na tumewaona wako location hapa wanafanya mambo mengi pia tujue nini kinaendelea hapa location kuhusiana na hichi ambacho kipo. Mambo vipi?
Kama kaa shwari.
Ni aje? Labda majina vile watu ambao wanakutizama kupitia Kasaco TV wanaweza kutaka kujua.
Naitwa Black Genius.
Black Genius.
Yeah.
Kijana ambaye kidogo unaonekana kama mtundu mtundu au vipi?
Yeah, mbunifu.
Sana.
Yeah.
Okay, na tupo location hapa, watu wanaona mazingira pia. Hii ni kama ngoma sasa, labda inaitwaje na vitu kama hivyo.
Inaitwa Dunia.
Dunia. Nini ambacho dunia ilikufanyia labda kutokana na hivi mpaka ukaiandikia vesi ambazo zina huzuni ndani yake hivi?
Oh, vitu ni vingi hapa duniani, so vitu vya ajabu nini.
Yes. Ndio.
Yeah.
Okay, tunawaona wawili hivi, mnafanyaje kazi? Labda mko kama kundi ama ni kila mtu anafanya binafsi yake, yani mkakutana kama collab?
Hapa ni kundi.
Yes. Labda tunaitwaje?
Yeah, tunafanya kazi ya Vibrations.
Vibrations. Na hii ilitokana na nini mpaka mkaamua kujipanga jina kama hili?
Mitetemo bro, hiyo hapo ni mitetemo, so tunafanya vitu ambavyo vinatetema, vitu so yani si kisenge, vitu vikali short.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Poa.
Ni aje?
Fresh.
Au uko poa?
Yani naitwa One Page.
Nani vile tena jina? One Page. Hii imetokana na nini labda One Page?
One Page ukurasa mmoja.
Yes.
Yeah.
Ni kwamba page moja inakuwa imejitosheleza hivi.
Unyama sana kwenye page.
Ndio, tulikuwepo kule Masterfly Brand na vitu kama hivyo. Nini kilisababisha labda tutoke kule na tuhamie upande wa pili?
Yeah, Masterfly Brand yani kule yani yako tu yaliisha kule.
Ndio.
Yako tu yaliisha kweli.
Ndio. Kule mlikuwa na mkataba ama vipi?
Kule hapana.
Kwa nini labda?
Tuko tunafanya kazi kutafuta riski.
Yes.
Yeah.
Yaani kama vile kujitafuta, yani kujitambulisha. Okay, vizuri sana. Na kule mlifanya mambo mengi sana na mpaka leo tunawaona vibrations na vitu kama hivyo.
Vibrations, yeah.
Na kwa upande wako sasa, tofauti gani unauona kule na huko?
Hapa kwenye Vibrations kuna serious upo.
Yes.
Yeah, serious hapa upo sana.
Ndio. Kipi kinakufanya uone usiriazi wa hapa?
Yeah, kama vile kule sidhani kama kule tuliwahi kushoot video, lakini hapa sasa hivi naona kuna video.
Yes.
Ila mambo mengi sana, mambo mengi ambayo tunafanya hapa, mambo mengi kweli.
Ndio. Okay, vizuri.
Yeah, na tutafanya zaidi.
Okay, vizuri sana. Na ngoma hii labda ni kipi kilikufurahisha labda tupo location mpaka muda huu?
Yeah, ni userious wa watu kwanza, wale wa jamaa.
Yes.
Yeah, userious na director mwenyewe. Yeah, akanifurahisha na take zenyewe ziko kali sana.
Ndio.
Yeah.
Tupe utofauti wa management sasa, management za kule na za huku. Na nani anasimamia mpaka muda huu hapa kwenu?
Hapa tunasema na Spy.
Yes.
Yeah, Spy.
Oh, Spy. Sasa Spy ilikuwaje mkakutana naye mpaka mkampa hizi nini na mkakutana na mkaamua kuanza kufanya kazi?
Yeah, Spy tulifika nyumbani kwake. Tukamwambia brother, sisi ndio hivyo tunafanya muziki ila hatujakuwa na mtu wa kutushika.
Yes.
Tukampigia ngoma yetu akasikia, akasema dogo mnaweza, nitawashika. Poa, mpaka sasa hivi tu tunafanya naye kazi. Akasema
Labda nyuma ya Spy hakuna mtu mwingine wa mambele ambaye kidogo anaweka na yeye mkono na vitu kama hivyo?
yeah, sitakuwa sijui kabisa, nitakuwa sijui kabisa.
Yes.
Yeah.
Kwa wewe unamuelewa hapa ni Spy moja kwa moja.
Yeah.
Okay, au niye mlienda kwa Spy kwa sababu ya kupata zile ofa za kushutiwa bure na vitu kama hivyo?
Hapana, hapana.
Nini kiliendelea labda?
Hapana. Yeah, Spy tulimfuata kwanza. Spy anajua muziki.
Yes.
Yeah, anajua muziki. Sio tu kwa sababu ya kushutia, no, hapana.
Ndio.
Spy anajua muziki kweli.
Okay. Mpaka muda huu labda tutofautishe sasa, mziki unakuwa na ukubwa ndani yake. Mwaka huu mmekuja na moja, hii ni Dunia. Labda ikiwepo sasa tunzo mwaka huu, nini mnategemea?
Tunzo.
Yes.
Ni vile tu, ila wasibagui.
Yeah.
Tunzo tunaweza kuchukua nyingi sana.
Ndio.
Nyingi kweli. Wakisikia tu muziki kwenye ladha ya muziki. Yeah, tunaweza kuchukua nyingi, tunaweza kuchukua nyingi nyingi sana.
Nini?
Yeah.
Sauti, utungaji.
Na utungaji na sauti na miondoko zote na melodi zote. Yeah.
Okay, vizuri sana. Tumeongea mengi sana. Una lipi la kuambia mashabiki zetu wa Kasaco TV leo?
Ya sasa hivi channel, yani channel ya Vibrations iko hewani sasa hivi. Tufuatilie, yeah, na tutazidi kuwafurahisha.
Ndio.
Yeah.
Labda turudi huku upande wa pili na dunia yetu hii ambako tumeandikiwa vitu ambavyo kidogo vina huruma ndani yake. Sasa Chaneli yetu labda mpaka muda huu ina K ngapi? Labda mtu anaweza kwenda kutafuta kule akiona hii, maana ma channel kule yanakuwa yanabebana, yani tuseme yanafanana. Hii pia ambayo ni ya kweli, ambayo mnaitumia nyie.
Tunatumia vibrations.
Yeah, ambayo tukienda kule labda ina K ngapi na vitu kama hivyo.
Subscribers sijui kweli maana ni muda mrefu siangalie.
Yes.
Yeah.
Okay, na hii ni ngoma ya ngapi?
Hii hapa nahisi ni ya pili.
Ndio, ya kwanza ilitoka video.
Yeah, kwanza ilitoka video ilikuwa ni ngoma fulani ya birthday.
Ndio.
Yeah.
Hii ni sababu ya wewe kuona Spy ana userious kwenye hili.
Yeah.
Okay, na kule tulisema Apolite alikuwa amedai kwamba kwa upande wake atakuja afanye kitu kikubwa sana kwa hapa. Hatukujua sababu ni nini mpaka mkaachana kule na mkakimbilia upande wa pili.
Apolite kweli alikuwa serious.
Yes.
Yeah, sema pale niseme hakuwa na chance na sisi.
Yes.
Yeah.
Lakini Masterfly Brand bado wanaendelea mpaka leo.
Sijui ila kwa sasa hivi anafanya muziki, sasa sijui kama anafanya na Masterfly, sijui ana nyingine.
Anafanya mwenyewe haujui.
Na nahisi kama ni wawili, kama ni mmoja sijui sasa.
Ndio.
Yeah, lakini anafanya muziki.
Ndio, labda sasa tunamkuta Apolite anakuja kwako sasa kukuomba urudi Masterfly Brand, inakuwaje kwa upande wako?
Bro, siwezi kurudi.
Ndio. Kwa nini labda sababu za kusababisha wewe usirudi kule Masterfly?
Kwa sababu sasa, kwa sababu hapa nilipo bro, cha kwanza nipo serious.
Yes.
Na hapa nilipo manager yupo serious. So kuna vitu maana viona hapa vipo serious kwenye kazi yani.
Ndio.
Yeah.
Okay, endapo sasa leo inatokea sasa mashindano mwaka huu kwa upande wako, unategemea ama unapendelea kuwa kwenye kipengele gani mwaka huu?
Kwa vipengele bro, hata wa kwanza mimi nategemea sana.
Yes.
Siwezi kutegemea wa pili wala wangapi, ni wa kwanza tu.
Yes.
Yeah.
Kwa kipi ambacho utawadhibitishia mashabiki wa Kasaco TV leo kwamba mimi nikipewa nafasi nitafanya hichi kikubwa?
Bro, tatusua.
Ndio.
Yeah, natusua.
Ndio. Hivi kipi unakipendelea sana, nyimbo za kuelimisha au za kuburudisha?
Unasemaje? Sijui.
Kipi unakipendelea sana kati ya nyimbo za kuburudisha na za kuelimisha?
Sijui nisemeje hapo. Maana mimi nyimbo zote napenda.
Yes.
Yeah, alafu nafuatana na gisi, yani kwa gisi ilivyo. Yeah. Ikiwa hivi basi nafuata kwa huko.
Ndio.
Yeah, na muonekano gisi ulivyo yani. Yeah.
Okay, vizuri sana. Kidogo ya kapela ya dunia, maana tumesikia hii dunia umeipenda sana hii, ili mtu ambaye anatutizama kupitia Kasaco TV akafurahia, akaenjoy nini na vitu kama hivyo.
Asikie. Yeah. Kwanza gadi sorry, labda nachofanya sikijui. Bure nisamehe, samehe, samehe. Hivi wewe ndo uliumba adui, wewe ndo uliumba umasikini dadio, hata huzuni njaa ni wewe dadie. Wapo wengine baba wajiuliza kwamba hivi tukifa huwaga twenda wapi sie?
Yeah. Okay, vizuri mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV, nirudi upande wa pili watupe akapela kidogo, alafu utakuja kuniambia kwenye comment yako hapo nani anatakiwa kuwa CEO wa Vibrations hapa kupitia hizi akapela ambazo tutazisikia hapa kwenye kamera yetu. Mambo vipi tena?
Poa poa.
Akapela si kawaida au wewe ni msanii wa studio nini, producer kuelekeze ndo unatusua?
Yeah. Hapana, hapana.
Okay, wape kidogo kionjo afu tutasikia comment za mashabiki zetu hapa kwamba nani anatakiwa kuwa CEO hapa.
Yeah. Najiuliza dunia hivi aliumba nani? Ni Mungu kweli tunajua, ila mina mengi maswali. Ni yeye alotumba, kwa nini aliweka magaidi? Tunda lipoliwa na Adam, shetani akafaidi.
Okay, vizuri sana mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV, unaweza kutuambia maoni yako chini ya comment hapo kwamba nani anatakiwa kuwa CEO hapa. Labda na niulize, mshawahi kuchagua CEO ama mnafanya kama majamaa?
Bro, hapa kuna CEO tofauti na Spy.
Yes. Kwa manager ndo CEO pia.
Yeah, Spy ndo CEO. Yeah, kama hivyo.
Kwa hiyo mtu ambaye anatutizama pale anaweza akatuangalizia kutuambia nani anatakiwa awe kiongozi wa mwingine hapa.
Sio wote hapa ni moja tu hapa, sio wote ni moja yani. Hapo sasa
Okay, na mtu anatakiwa kwenye kundi kunakuwa na mtu anaongoza mwingine.
ndio Spy mwenyewe.
Spy sio kwenye kundi bana, huyo ni manager. Kuna utofauti wa manager na tofauti wa CEO na vitu kama.
Wao watajiwekea masio wao huko ni wenyewe, lakini sisi hatuna hivyo.
Kwa hiyo huyu ambaye ameweka comment hapa kwamba wewe hutakiwi kuwa CEO, tumfanye nini labda?
Sina cha kusema, sina cha kusema hapo.
Kwa nini?
Itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na neno moja tu kumaliza kipindi chetu hichi, tumeongea mengi sana kuhusiana na nyimbo yetu ya Dunia, tulipotokea, Masterfly Brand na vitu kama hivyo.
Ya sisi tunafanya mziki na tunapenda mashabiki zetu. Ya wazidi kutufuatilia sisi Vibrations. Nafikiri akaunti bado bado haijakuwa vizuri, ila tunahitaji support yao. Hiyo ndio hivyo.
Vizuri sana. Okay, neno moja tu kwa kufunga kipindi chetu hichi.
Ya, ningependa kuambia mashabiki wa Kasaco, wanani, Alobo nini na Vibrations pia wazidi kufuatilia channel yetu mpya. Ya, wazidi kusupport kazi.
Okay, vizuri sana. Asante wewe ambaye umetutizama kuanzia mwanzo mwisho, na asante kwa wewe ambaye umeweka comment yako hapa kwamba nani anatakiwa kuwa CEO na nani hatakiwi kuwa CEO. Na asante kwa wewe ambaye umetuangalia mwanzo mpaka mwisho, mpaka muda huu hapa. Niseme mimi ni Eladi aka Bro Snitch, nikukute kwenye kipindi kijacho. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.